Waumini tujielewe vizuri kwamba sisi katika maisha yetu hapa duniani kuna mambo matatu muhimu sana ili turudi kwenye mstari wa Allah. Jambo la kwanza, i'raf rabbak, lazima umjue Mola wako kwamba wewe una Allah, kwamba wewe umeumba hujajiumba. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, si wewe muumba, wewe umeumbwa. Tena umeumbwa bila ya kujua kwamba wewe ulikuwa ni mtu, ulikuwa hujulikani. Hata hao walokuzaa walikuwa hawajui kama watakupata kiumbe wewe utakaowatesa ulimwenguni. Kuna wazazi ulimwenguni husema afadhali ingezaa barafu ikanipoza roho kidogo kuliko mwana huyu. Hawalikuwa hawajui kama watakuzaa kamwe wewe. Khulikta min adam, umeumba hukuwepo wewe. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ulikuwa si chochote wewe. Sasa ni lazima ujiulize, ilikuwaje ukawa mtu? Hukuwa mtu isipokuwa umeumbwa. Na hakika ya maisha, watu wote humfanyia wema na hutoa shukurani kwa alomfanyia wema. Wewe mtu akakufanyia ihsani ndogo, utamfanyia ihsani, utampa asante na kumshukuru, na kila mara utamtaja yule jamaa, simsahau bwana, alinitoa kwenye shida fulani, yule jamaa alinisaidia hivi, yule jamaa alinisaidia hivi. Mbona Mola wako aliyekuleta akakulea kwa neema zake, akakupa uhai, anakupa hewa, chakula, maji, mbona humkumbuki? Alokufanyia hisani ya 500 humsahau. Allah alokupa ulimwengu mzima unamsahau kweli? Una akili? Ni dharura katika maisha ya mwanadamu, cha kwanza ajue kwamba yeye ana Mola na Mola wake ni nani. Kuna watu wanaamini wana miungu, lakini miungu yao ni ya hewa, haina ukweli wowote, la yusminu wala yughni min ju'. Lakini wewe una Allah Al-Khaliq Al-Aliyu Al-Qadir, fa'alun lima yurid, la yakhafu uqbaha, muumba ambaye ni muweza, anafanya anachotaka, haogopi mwisho nikifanya hili kutatokea nini, kwa sababu la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, hakuna wa kumuuliza. Vipi umsahau huyu? Vipi wewe utakuwa na season ya kumkumbuka huyu? Mwaka mara moja, miezi 12 wampa mmoja, watakuwa 11. Hivi kweli ni kigao cha sawa? Na miezi hii siyo yako, ni yake. Kwa hivyo ni dharura la kwanza mtu kujijua kwamba yeye ana Mola na Mola wake ni Al-Hayyul Qayyum, haondoki, hafi. Uwezo alionao anapewa na Mola wake Al-Wahidul Qahhar, ndiye anayempa nguvu hizo, ndiye aliyempa nafasi hiyo, ndiye aliyempa mali hayo. Kila ulivyo ni Allah Tabaraka wa Taala. Ukishamjua Mungu huyu, basi wewe utaweza kwenda kwa uangalifu katika ardhi hii. Lakini matatizo makubwa, swali hili la kwanza tumekosa kulijua kwamba annana makhluqin, kwamba sisi tumeumbwa. Annana makhluqun, kwamba sisi tumeumbwa, tumesahau hivyo. Na utakaposahau hilo, basi hakuna lengine mbele utaweza kukumbuka, kwa sababu utakayemsahau mwenye kukupa hewa, ambayo hewa ikikatika huna uhai, utamkumbuka nani mwingine? Wapenzi waumini, yanayotufika katika ulimwengu, mabadiliko tunayoyaona ya kila aina, ni Allah Tabaraka wa Taala, sio kuwatuadhibu, la, hakuna anayeweza adhabu ya Allah. Lakini Allah Tabaraka wa Taala atukumbusha, mimi niko, wewe mwanadamu ulionisahau, mimi nipo. Ndiyo sasa kilio chako, vitu vimepanda. Vitu havipandi vyenyewe, ni Allah aliruhusu kupanda. Kuna kiumbe nani mkosefu wa adabu aweza kukifanya jambo ambalo Allah hakutoa idhini yake? Hakuna.
Linalofanyika ni Allah tabaraka wa taala. Kuna hivi na hivi, Allah tabaraka wa taala awakumbusha nipo. Kwa hivyo usingojee mpaka kila mara ufikiwe na mambo ya kukukumbusha. Allah hausahauliki. Ukimsahau Allah umejisahau nafsi yako. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, msiwe kama walomsahau Allah, kwa sababu kule kumsahau Allah ilikuwa ni sababu wakajisahau nafsi zao, wakafika pabaya katika maisha yao.